Ukiweka mkono hapo inaondoka. Kwa hiyo inapotea kabisa. Kwa hiyo hivyo hivyo nikafika mahali sababu bwana na yeye dawa zake zilikuwa ni ghali, kwa sababu anakuchotea tu pale nani kidogo, 10,000.
Gari ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa anakwambia 10,000, unatumia labda dawa ndani ya siku, kwa mfano unatumia ndani ya wiki moja unaweza kujikuta umeshatumia dawa 18,000,
Wiki moja umetumia 10,000.
18,000.
18,000.
Sasa nikaona hii, kwa hiyo ikirudi tatizo likirudi, nikagundua kwamba hii sio, kwa sababu inakuwa kama vile imepooza, lakini baada ya muda ina mpaka mara ya mwisho nilikwenda hospitalini hadi yani niliamka asubuhi.
Okay, ulivyofahamu sasa wewe kuwa ni positive baada ya kipindi chote hicho ukaamua kupima, kilichozidi hasa katika mwili wako kilikuwa ni kipi ambacho kilikuwa kinakusumbua?
Nilisikia baridi sana ile siku.
Baridi,
Lakini Arusha mna baridi sana.
Na nilikuwa kwenye kipindi cha baridi
alitetemeka usiku kucha zaidi, alitetemeka mno, ndo joto.
na joto kali.
Asubuhi ndo tukaamua nikaenda naye hospitali, maana huku nyuma ilikuwa hata akienda anaenda mwenyewe, lakini hiyo mara mwisho ilizidi, tukaenda wote.
Aha, baada ya joto kuwa kali
Kali, alafu anatetemeka.
anatetemeka baridi. Okay.
Nilikuwa siwezi kushika kikombe, nikishika
Tetemeka hivi
Unatetemeka.
yani ni hivi ndio hali ilivyokuwa.
Okay. Sasa kuna vitu nikuelekeze. Kwanza, ajitahidi sana kuwa isikosekane juisi ya karoti. Isikosekane. Yaani fanya kila linalowezekana angalau apate glasi 2, lakini kama uwezekano upo apate glasi 3
kwa siku.
kwa siku. Lakini la pili, lazima ufanye kacha ya ulezi.
Yani
Ulezi. Ulezi tunafahamu? Gaa tu la mkono hivi, una kilima kibustani kidogo, unanyunyiza ile, yani unapanda kwa lugha nyingine. Itakapoanza tu kuota, unachuma zile, inasafisha mapafu. Tatizo lako liko kwenye mapafu, green inapotea.
Mapafu
Kwa usihangaiki utafuta mchawi wala nini, ni green tu inapotea. Kwa hiyo hivyo vitu viwili vitakufanya hiyo hali isirudie
tena.
tena. Mguu wako ulikuwa una bahati, na ni jaribio langu la kwanza ambalo naita limefanikiwa.
Sawa
Dada, hebu chukua hichi kipimo. Kuna mstari mmoja, kuna mistari miwili, kuna mistari mingapi? Washa taa kama macho yako mmoja.
Mmoja.
Haya, niwekee hapa kipimo. Umetoka negative,
sawa,
ambao nimekutibu kwa masaa tokea saa 2 hadi saa 11.
saa 2 ndio.
Ili ni jaribio langu la kwanza la kumtibu mtu ambaye hajaanza kutumia utaratibu wetu.
Sawa
Negative sio safi sana, lakini na kila sababu ya kuambia ni negative.
sawa,
Ushauri wangu ni mambo mawili,
ndio
hasa mmoja uzingatie. Kipindi cha miezi 3
ndio,
hakuna mahusiano ya kimwili, hili ndo.
sawa
Lakini pombe, usinywe pombe.
sawa,
Na vitu vyote vina changamoto hiyo au vinafanana na pombe, vifunge kwa muda.
ya pombe.
Sasa nitakushauri utumie dawa miezi 2,
Sawa,
kwa sababu mwili wako uko wiki, ili kuufanya uwe imara zaidi, ili ufanye harakati zako za maisha bila kuwa na changamoto.
sawa sawa,
Baada ya miezi 2 Utapumzika mwezi huu, lakini ukitumia dawa mara hii,
Moja. Moja.
tukutane baada ya miezi 3. Tukipata kama tulichopata leo, mimi na wewe
Ndio. Niachana.
Malizana.
tumemalizana. Kama una swali nakupa maswali matatu niulize. Kama huna nikutakie safari njema kurudi Arusha.
Okay, kwa maana hiyo mtakuja kuongeza dawa.
Ni lazima. So miezi 3 ni mingi. Nakupa nafasi ya maswali matatu. Kama unayo niulize, kama huna nikutakie safari njema.
Sina, nafikiri kama sina swali. Yaani
Wewe huna swali mkewe wake, msije mkawa mnaulizana huko mkinikosa. Kama una swali niulize, kama huna nawatakia safari njema, mrudi kwa amani Arusha. Mungu awafikishe salama. Kuwa na amani, kila kitu. Hii tupa kwenye dustbin.